Karibu katika usomaji wa makala za ndugu Fortius Rutabingwa, na leo tupo katika wiki ya 29 ambayo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025. Ni masaa 72 tu yamepita tangu Amiri Jeshi Mkuu atangaze vita, yani Vision 2050, ambayo hii itatupelekea kuwa na ukubwa wa uchumi kuwafikia nchi kama Switzerland, Saudi Arabia au Poland walipo kwa sasa, au per capita income inayozifikia nchi kama Azerbaijan, Kosovo, Botswana, Jamaica na nyinginezo. Ukiangalia kwa ukubwa wa GDP inatia hofu kidogo kwa nchi ambazo zipo kwenye hiyo nafasi, lakini kwa pato la kila mtu, yani per capita, inaonekana inamudika, yani tunaimudu. Katika safari hii tuna changamoto kadha wa kadha ambazo wenzetu waliotangulia hawakuzipitia. Hivyo sisi tunapaswa kutumia bongo zetu na nguvu zetu zaidi ili kuweza kuwazidi. Changamoto hizo ni pamoja na kuwa na viwanda kwa kutumia nishati safi, yani nishati jadidifu. Nishati jadidifu yani renewable energy ni ghali, na hasa pale unapohitaji nishati nyingi ya kuendesha mitambo viwandani. Lakini pia kuboresha uzalishaji wa kilimo kwenda sambamba na uboreshaji wa viwanda vikubwa na vidogo ili kuimeza nguvu kazi. Na hiyo inaendana na uboreshaji wa mipango miji, yaani makazi na huduma muhimu katika kipindi watu wanapoongezeka kwa kasi. Changamoto nyingine ni kuruka madarasa. Afrika au Tanzania hatukupitia vilivyo madarasa ya nyuma ya management ya uchumi kuanzia mapinduzi ya kwanza hadi ya tatu ya viwanda. Ndio maana huwa hatuonekani kwenye takwimu za uchumi wa dunia. Changamoto nyingine ni kwamba sasa tunatakiwa kushiriki kwenye Fourth Industrial Revolution, yaani 4IR, mapinduzi ya nne ya viwanda. Changamoto ya mwisho kwa leo ambayo naiainisha ni uwekezaji mkubwa kuboresha rasilimali watu, ili neema ya jasho letu ikianza kumwagika tuwe na uwezo wa kuizalisha zaidi bila kuwa kama ndugu zetu wanaonunua Noa au kuongeza majiko, hivyo kupunguza kasi ya neema ya kuendelea kutunyeshea. Hayo yote yanatakiwa yafanyike sawia au sambamba, na ndani mwake humo tusisahau masoko ya mitaji, yani capital markets yanahusika. Kazi ni kwetu. Niliahidi kuendelea na mada ya mjasiriamali kuuza pasheni yake ya biashara, maana sikuwa na la kuongezea kwenye Vision 2050 ambayo tulishaijadili ikiwa rasimu. Ila aliponyanyuka na kuongea mwakilishi wa sekta binafsi, kuna mambo ya msingi nikaona nitoe muda kidogo kuyagusia. Na huenda ndiye muasisi wa hiyo a trillion dollar economy. Kama alivyosema kuwa timu ilikuwa na lengo kati ya dola bilioni 500 hadi dola bilioni 700 walipokutana nayo mwishoni mwa mwaka 2024. Lakini inaonekana aliwa stretch kuwafikisha hiyo trilioni. Sasa ni nani mwingine awezaye kuwa na hiyo big dream? Sasa ameshatuwekea hayo malengo. Very sorry, rais ameshaizindua dira. Sasa ni sisi kukimbia kama sio kupaa. Waandaaji wa hii dira, kitu alichopatia ni kuhakikisha una targets mbili ya GDP kwa ujumla na per capita, hivyo kwenda sambamba na ukuaji jumuishi. Hii inapunguza tofauti Kubwa ya kipato. Nchi kama India ni ya tano kwa ukubwa wa uchumi duniani, nyuma ya Marekani, China, Ujerumani na Japani, lakini iko kwenye orodha ya nchi 50 maskini kwa maana ya income per capita. Hivyo kwa India kutakuwa na pengo kubwa sana kati ya wenye nacho na wanaokitafuta. Sasa mapema kabisa, wakati tunaingia kwa hii ligi, bora tutambue kuwa sisi ndio wenye huo uchumi wa trilioni 1. Hivyo ili hiyo trillion dollars economy iwe thabiti mkononi mwetu, au mtu uwe na share kiasi gani ya hiyo trilioni itaendana sambamba na aina ya kipato chako na nidhamu yako. What matters is not how much you earn but how much you keep. Juu katika piramidi ya kipato, wakianza wenye biashara zenye faida na kuendelea hivyo hivyo hadi wenye passive income kwenye hizo biashara zinazotengeneza faida. Cha muhimu ni kuhakikisha unawekeza, sio kula kila kitu. Tukirudi kwa Rostam Aziz, msemaji wa sekta binafsi, kwenye ile hafla ya uzinduzi, aliongea kwa hisia mambo ya msingi yanayotuhusu wote. Zile dakika 17 alizoongea ni budi mtu uka YouTube ukamsikiliza mara kadhaa ili ubongo wako unase fikra na staili ya mfanyabiashara. If you can't fight them, join them. Hapo tunaachana na vitu vingine vya nyuma, tunajikita kwa pamoja kupata mgao wa keki ya taifa. Alisisitiza kuwa sekta binafsi ndiyo yenye kuibeba hiyo dira, kwamba kuwa na sera na sheria mahususi kuilinda sekta binafsi. Hili sio jambo la ajabu, kwani karibu nchi zote zilipiga hatua kubwa na ya haraka kwa kuilinda sekta binafsi. Hata leo hizi taarifa za DJT zinafanya kazi hiyo hiyo. Sasa kama ulikuwa hujatambua, hiyo sekta binafsi ni mimi na wewe. Tulindwe, tunajitambua. Sasa hivi yawezekana tuko katika mfumo wa mbegu kabatini, hakuna mabadiliko, na muda ukipita sana mbegu kabatini ikakosa nguvu ya kuoteshwa ikaota. Ila ikiingizwa kwenye ardhi kwa wakati wake, maji, ardhi, jua vikafanya kazi yake, mbegu huota na kuchanua na kutoa matunda kwa kadiri ya misheni yake. Sasa mbegu mimi na wewe, shamba liko tayari. Rostam ametutetea kuwa tulindwe ili tuumiliki uchumi wetu, tuingie kazini. Wasiwasi na mashaka vitakuwepo tunapojitosa katika hii safari ya kumiliki biashara, kumiliki uchumi. Kama mbegu ambavyo huwa gizani, udongoni, siku 4 hadi 5, giza la kutafakari na kupanga, ili itakapochipua ni safari ya moja kwa moja hadi kufikia lengo lake la kutoa mbegu nyingine nyingi. Rostam alitoa kauli nyingine nzito kuwa benki zetu nchini haziwezi kumsaidia mfanyabiashara kukua kwa jinsi zinavyofanya kazi. Nilishawahi kuligusia hili la benki huko nyuma nikikwaruzana na jamaa zangu wa benki. Huo ndio ukweli kitakwimu. Hii itakuwa ni mada ya siku nyingine. Ndipo tunapoingia dirisha la EGM katika masoko ya mitaji kutafuta mtaji wa muda mrefu. Na ndipo ndugu mjasiriamali unapohitaji kuja kutuzia pasheni yako ya biashara, tushirikiane kutafuta mtaji. Capital Markets ndipo inaingia uwanjani kuziba hili ombwe la mitaji. Tutaendelea wiki ijalo. Kwa leo tuishie hapo. Uwe na wakati mwema. Ni mimi msomaji wako James Mmari.